John the 45, ndugu ya Sifuna. Nataka kusema namna hii, tafadhali. Sifuna mlimuona pale Ruai vile alisherekewa na wamama wa nyanya, wamama mama mboga. Walikaribisha Sifuna na roho safi. Walishangilia Sifuna. Sifuna is the only leader who carries the mantle of Raila Amolo Odinga. Sifuna is the only leader who understand what a young leader, a young youths who understand the young people of this nation, what they want. So tafadhali, wale mnapanga kupiga Sifuna, mtavunjwa. Hii movement imepita hata Sifuna mwenyewe. Hii movement imepita hata shetani, hata Yesu. Hii movement iko beyond you. Bwana, Sifuna is unbwogable. His ambiguousness, his holiness, his thunderousness, His truthfulness, chief injector, kijana mwenye ako na msimamo, kijana ambaye anajielewa, kijana ambaye anajua ni nini anafanya. He is the only person that can understand the trajectory of this country. Sifuna alikuwa pale Ruai, watu walimshangilia, wamama hawakusema kwamba wao ni Wakikuyu. They celebrated this man to their body, to their blood. So tafadhali, wale wanapiga Sifuna, wacheni hiyo mchezo, shame on you. Hata kama mmelipwa na Ndindi Nyoro mwenye alikuwa State House, wachaneni na Edwin Watenya Sifuna. Hii movement itawavunja. Tafadhalini muachane na Edwin Watenya Sifuna. Edwin for presidency. Kijana mdogo mwenye akili mingi, kijana mdogo mwenye anajielewa, mwenye anajitambua.
Guys, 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 kama hujakutana na hili, huko nyuma baba. Weza tu subscribe kwanza, subscribe tu, subscribe ndio posa tuendelee. Hayo mengine niachie mimi Mike Ans commentaries. Mambo yanazidi kumchemkia, ha? Mambo yanazidi kuwa yani mazito. Do you know that Edwin Sifuna with Babu Owino wajizolea umaarufu pale sokoni wakitembea na kusalimia mama mboga hadharani, wakiweza kuzunguka nini na raia. Huyo ni Babu Owino na Edwin Sifuna. So mi nawaambianga each and every day, hawa watu wawili, ogopa hao watu, Ogopa hao watu bro, ama mtazamaji yoyote mahali ulipo, kwa sababu each and every time Babu Owino anazidi kuwa mtu mwingine tofauti sana. Edwin Sifuna sasa ndio usiseme, yeye ndio head boy. So inasemekana ya kwamba Edwin Sifuna alianza tu ziara zake, yani like as a person, normal person, akaingia kwenye soko akaanza tu yani kutembea akizungumza na watu wa soko, ana have a fun with them. That is the leader, qualification of a leader. Akiwa anasema ya kwamba walidanganya mama mboga kwamba watapewa bottom up. Kumbe hiyo siri ya bottom up ilikuwa vitu vya chini vipande juu. Sasa ikawa anasema ya kwamba there is a high time to change those things, kwamba yeye yupo tayari kusimama na wale ambao watasimama na yeye. Na sasa mimi nataka niwaambie hivi, huyu mtu ambaye mnasema alikuwa gavana wa Mombasa huyu, Ali Hassan Joho, mark your calendar, write my name somewhere, you will say nilisema Ali Hassan Joho ataungana na Edwin Sifuna. Hayo ni macho ya 3D nimeangalia nayo. Ali Hassan Joho wataungana na Edwin Sifuna, Babu Owino, James Orengo, na hicho kitu kinaenda kufanyika. Ni kwa nini hicho kitu nasema kinaenda kufanyika? Wacha nikupe siri iliyopo. Subscribe kwanza, ndiposa tuendelee. Subscribe. Ye, then mengine achia Mike Ans. So aliyekuwa governor Wa Mombasa Ali Hassan Joho anataka kuwa naibu president in 2027. Wameandikishana. Kuna kitu nilisema ya kwamba there is a secret agenda undergoing in Mombasa. Kuna siri nzito ilikuwa inaendelea kule Mombasa baina ya Ali Hassan Joho, gavana uliopo, na William Samoei Ruto, na inasemekana ya kwamba huo mazungumzo yao hayajaenda shwari jinsi walivyotarajia, na ndiposa unaona ya kwamba Ali Hassan Joho ameanza kufifia, yani moto wake umeanza kuzima. Moto wake umeanza kuzima.
Mlango ukifunga hivyo na
So mimi sijui mambo yatakuwa vipi. Watch, then I will come for more reaction.
Hello bwana, hawa vijana wawili hawa vijana, ai, Kennedy Songa bwana, hii kadi iko sawa, yaani niko sawa bwana. Mimi hata nikiamka asubuhi bwana, naona ni ati mimi na support Sifuna na Babu Owino. I'm proud. Yaani niko sawa bwana, na bado unapata kuna Mluya ameweka makangari yake chini huko huko, kaka mtu kama kina Barasa sijui nini, hati bado kuna Mluya bado, kuna Mluya bloga fala fala, Mluya fala bloga, eh? Hati bado anapinga Sifuna. Waluya ona, Waluya ona mtoto yenu hapo sasa. Ruai, Nairobi imekubali. Nairobi ni capital city imekubali. Hati bado mtu anasema oh, nani oh, jamaa alishindwa Kanduyi. Hati wewe gani? Hii ndiye gari tumepanda. Driver ni ngapi? Babu Owino na Sifuna mwenyewe. Tandboy ni James Orengo na Osotsi. Hapa gari imejaa baba. Hey! Ndugu yangu wewe sasa bado unapinga Sifuna, unapinga Babu Owino, mara Babu amefanya nini? Ndugu yangu ona. Ai, Waluya congratulations. Mashemeji, mashemeji nawapenda sana bwana. Yaani mashemeji wamezaa kijana. Kijana, kijana. Ai, ai. Sifuna. Takupea nini ndugu yangu? Safari tu Mombasa baba. Safari tu Mombasa. Safari tu Mombasa. Ati bado unapata Mluya. Unapata Mluya anapinga Sifuna. Unapata mtu anataka kukompea Jalango na Sifuna. Ah! Kichwa yako iko sawa? Kichwa yako iko sawa? Iko sawa, inafanya kazi. Fanya kichwa yako hivi kama inafanya. Bwana ndugu yangu, saa hii wamama wako, yani Sifuna, Babu Owino, Edek, Ruto anakonda. Safari tu Mombasa, tunakuja Mombasa, mashemeji, mafans wangu wote wako Mombasa. Tunakuja next week Sunday tarehe 22 tumefika Mombasa. Ule mtu yoyote, fanu wangu yoyote anaweza kusimama na mimi nifike Mombasa. Aki namba yangu ni 07, not 07, namba yangu ni 01 10 31 12 73, 01 10 31 12 73. Jina ni Kennedy Songa Songa, 01 10 31 12 73. Tu proceed kupenda Sifuna na Babu Owino. Ndugu yangu, mbele iko sawa. Na Sifuna na Babu Owino plus James Orengo na Osotsi na Caleb. Ah! Mbele iko sawa. Kimombasa tunakuja.
So acha tuendelee. Kitu ambacho Oburu Odinga amesahau ni kwamba Edwin Sifuna alikuwa sana na Raila Amolo Odinga kumliko yeye. Okay, Raila Amolo Odinga akiwa hai, je, mlikuwa mnasikia Oburu akiwa na usemi kweli? La hasha. Unajua ni kwa nini? Raila Amolo Odinga alimwamini sana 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 Edwin Sifuna, na kuna mambo mengi ambayo hata Oburu Odinga hajui, lakini Edwin Sifuna anayajua. Na ndiposa unaona Edwin Sifuna ameshikilia msimamo wake wa kusema ya kwamba yeye hataunga serikali iliyopo mkono. Ni kwa nini? Kwa sababu unaweza kumbuka, natafuta hiyo video, kuna day before Raila pass alikutana na chama cha ODM nzima, yani wanachama wote, akawa mkali zaidi hadi anasema, "Who told you that ODM itakosa kuwa kwa ballot paper itakapofika 2027? Who told you? Akarudia tena, ni nani amewaambia ODM haitasimamisha mtu itakapofika mwaka 2027? Even ODM it has a plan. Hivyo ndiyo alisema, na akasema ya kwamba itakapofika muda rasmi ama muda ulio bora wataweza kufanya kitu ambacho kitaweza kuiboresha chama chao. Kitu kipi? Kusimamisha mtu ambaye ataweza kumenyana na William Samoei Ruto. Na akawa amedefend mkataba wake na William Ruto akisema ya kwamba wao hawakusaini mkataba wa kusema ya kwamba wao hawatawania urais, na iwapo wataweza kufanya hivyo, wataweza kumtoa mtu ambaye ataweza kugombea kiti cha urais itakapofika mwaka 2027. Lakini hivyo vyote vimesahaulika, anayekumbuka tu ni Edwin Sifuna. Na ndiposa umeona vimekuwa vikali mno ama vimekuwa vigumu kumdefeat huyu Edwin Sifuna because anajua mengi zaidi ambayo hata kina Gladys Wanga hawajui. Na anasema ya kwamba huo mkataba yeye ndiye alisign na yeye ndiye anajua nini kilicho hapo ndani kwa sababu ni yeye aliandika huo mkataba. Na utaona ya kwamba anapoenda mahali yeye ameweza kuteka watu mioyo na kuweza kupata ile trust kwa watu. Ni kwa nini? Ni kwa sababu yeye anafata, naweza sema anafata footsteps za Raila Amolo Odinga. Anaenda na mkondo sawia na wa Raila Amolo Odinga. Hicho ni cha kwanza. Cha pili, anafata yale maneno ambayo Raila Amolo Odinga alikuwa nayo, ndio anayatenda ama anafatana nayo. Cha tatu, anataka kujaribu kukamilisha kile ambacho Raila Amolo Odinga alikianzisha. Cha nne, anataka kung'ang'ania kusimamisha chama cha ODM kwa kila mtu. Tano na ya mwisho, so kitu ambayo hamjui ni kwamba tuamke asubuhi tupate ya kwamba Ali Hassan Joho amejiunga kwa ODM, kwa Edwin Sifuna. Babu Owino yuko kwa Edwin Sifuna. Edwin Sifuna mwenyewe ndio kinara. James Orengo, Edwin Sifuna. Wengine wengi waanze kujiunga tu na Edwin Sifuna as slow slow slow, yani pole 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 pole, then ikuje isemekane ya kwamba ODM ya Edwin Sifuna iko na nguvu kuliko ODM. Je, Raila Amolo Odinga ataweza kumchukua running mate wake kwa chama cha ODM kweli? Hilo ni swali ambalo yapaswa ujiulize, kwa sababu inasemekana ya kwamba itakuwa ya vitu vigumu zaidi kuaminika kwa William Samoei Ruto, kwa sababu ukiangalia chama cha upinzani kikiongozwa na Rigathi Gachagua wanatamani tu Edwin Sifuna aseme wamejiunga nao, hiyo tu. Na imagine Edwin Sifuna ajiunge nao, eh? Kwa sababu as we are talking now amekuwa stoppable. So hicho kitu ambacho alikifanya pale kwenye soko kuzungumza na kuongea na raia kimemweka kwa kiwango kingine tena cha siasa. Nami naweza sema tu ya kwamba Edwin Sifuna wachungane sana naye, kwa sababu huyu jamaa speed yenye anakuja nayo yani ni speed kali. So ikiwa unanitazama kwa mara ya kwanza, naweza sema tu subscribe, subscribe, subscribe. Thank you unapofanya hivyo.